Mpya za msimu wa mwaka 2023 umeweza kuzinduliwa, umezionaje jezi kwanza?
Bana, kutoka hapa makao makuu ya Simba Sports Club Msimbazi, kama unavyoona hali ambavyo ipo, mambo yamekuwa ni mengi sana ambayo yanaendelea hapa.
Bana, yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana, tuko kama maeneo ya Sunderland, nia na mazumuni kuja kuangalia uzinduzi wetu wa jezi. Nimefarijika, nimefurahi kwa kweli.
Ukiangalia video hapo unaona jinsi ambavyo ujenzi ama marekebisho yanaendelea kuhakikisha kuwa mambo yote yanakaa sawa baada tu ya kibegi cha Simba ambacho kimebeba jezi zote za msimu huu kufika tu pale kileleni, basi hapa maduka yatakuwa wazi, Sunderland is only one, lakini pia duka la Simba Sports Club lipo hapa.
Sunderland ametutendea yake, kuna uzi wa kutosha, uzi wa haja. Nitashangaa mwana Simba wewe unakaa mpaka saizi haujapata uzi. Naona hii ngoma inaweza kaenda kwenye mkesha kwa ajili ya uzi. Lakini nachoambia tu wana Simba zetu wengine, kwa mimi kesho na Mzalamu tutakuwepo Big Boni pale Mbagala kwa ajili ya kuuza jezi. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, tujitahidi tusikose jezi. Katika miaka yote nimeona jezi, mwaka huu jezi zimezidi, jezi zina ubora wa hali ya juu, zina mvuto wa hali ya juu. Kwa hiyo nachoambia wana Simba zangu wote, hala hala tujitahidi tuje tuchukue jezi.
Unaona marekebisho yanafanyika, lakini pia unaona mafundi mbalimbali wakiwa hapa Simba Sports Club makao makuu
Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi. Nimefarijika mno.
Jezi gani kati ya hizi tatu ambazo wewe umeona imekuvutia zaidi?
wakiendelea kurekebisha na kuweka mazingira safi ili muda ukifika tu waweze kuonyesha ama kutangaza rasmi jezi hiyo ambayo ikiwa ikisubiriwa kwa hamu sana.
Zote zimetengenezwa kwenye quality hali ya juu, ukiangalia kabisa mvuto uliokuwepo nao, zinavutia, ziko vizuri mno kakangu. Yaani mwaka huu kwa kweli tumetendewa haki mno. Sunderland
Lakini hapo unaona jinsi ambavyo Simba Sports Club wameendelea
Uzi upi ambao ni uzi pendwa kwako kati ya hizi tatu?
zote tatu, sababu jezi zote za Simba Sports ukiangalia blue nzuri, nyeupe blue, ukija ukiangalia nyekundu ndio jezi yetu wana Simba.
kutengeneza kweli kweli. Kwa mbali zaidi unamuona Sunderland the only one ambaye ni
Kwa hiyo kwa kifupi mimi zote tatu nimeridhika nazo kakangu.
mtu ambaye amepewa dhamana ya kutengeneza jezi hizo za Simba.
Ndio nipo hapo kwenye foleni kwa ajili ya kuchukua.
Baada ya kutoka kwa Vunja Bei, sasa hivi ni Sunderland the only one ambaye anaonekana kwenye picha hapo akiwa anazingatia kwamba kila kitu kinaenda
Upande wa pili kule wametoa jezi, nanyi mmetoa jezi. Kizuri kinajiuza, lakini pia wewe unawaambia nini watu wa upande wa pili kule?
Kila mtu na mtazamo wake, wao ile ni biashara yao na sisi ni biashara yetu.
vizuri sana. Hapa ni Kariakoo, makao makuu ya Simba Sports Club, na kama unavyoona mishemishe zinaendelea, lakini pia kwa chini hapo unaona mashabiki mbalimbali wakiwa wanaendelea kusubiri kupata taarifa kwamba kibegi je, kimefika kule mlimani kileleni kabisa mlima Kilimanjaro ambao wameanza kupanda tangia majuzi, ambapo watu wakawa wanazungumza kwamba ama walitarajia sana kumuona msemaji Ahmed Ally pia akiwa ni moja ya mtu ambaye ataweza kufika kileleni, lakini imekuwa tofauti kwa maana kwamba Ahmed Ally ameshindwa kupanda, kwa maana kwamba ameshindwa
Mimi nachoambia wana Simba zangu tuchukue jezi zetu kwa wingi kuelekea Simba Day yetu, tuhakikishe kila mwana Simba una jezi. Viongozi wetu wametutendea haki, wameleta jezi yenye ubora wa hali ya juu. Kwa kweli mimi tangu nimeanza kuangalia jezi hizi, jezi kakangu hatari, hizi jezi zinatisha, jezi yani kana kwamba hata yule Israeli mtu alio akikuona tumevaa sasa ni kama atachukua roho yako kwa aibu atakayekuonea kwa ubora wa jezi zetu kaka. Kwa kweli nimefarijika sana kwa kweli Sunderland nimempenda mno, nimempenda bure, amejitahidi sana, ametutendea haki wana Simba.
Una kipi cha kuwaambia wana Simba ambao walikuwa na mashaka kuhusu Sunderland?
kutokana na hali ya hewa, lakini pia mambo mengine yatakuwa akiendelea huku kwao. Ahmed Ally ameamua kurudi kuja kuhakikisha kwamba jezi zinauzwa, mashabiki wa Simba wanapata jezi bila usumbufu wowote.
Wawape nguvu viongozi wetu, wawape nguvu wachezaji wetu tulioletewa. Viongozi wetu wanatambua, ndio maana ina kama wiki tatu jezi zilikuwa zimekuja, lakini hamna kilichovuja wala nini.
Hapa ni kama nilivyokuambia, makao makuu ya Simba Msimbazi hapa Kariakoo.
Hii ni siri nzito kwa viongozi wetu wa Simba Sports.
Kama unavyoona marekebisho yakiendelea kuendelea, lakini pia tunasubiri tuone jezi ya Msimbazi.
Nafikiri vile vikao ambavyo Try Again alikuwa akiwa nao baada ya kupata mafunzo kutoka FIFA ndio imeonyesha Simba ni timu moja kubwa sana.
Tumeona jezi ya Yanga, tumeona jezi ya Namungo, lakini pia tumeona jezi ya Singida Fountain Gate, lakini pia tumeona jezi ya Azam FC ambayo jana pia waliweza kuzindua na wakapita mule mule ambako wanapita wana Msimbazi, wakaingia pale kuzindua jezi yao na kibegi staili ambayo wana Simba wao wamekuja nayo, lakini wao wameongeza zaidi kusema kwamba jezi yao itazinduliwa Mlima Kilimanjaro.
Mzigo umekuja Tanzania, huwezi ukaamini, mpaka leo hii ndio tumeanza kujua jezi ziko vipi, na mpaka kibegi kufika kule mlima Kilimanjaro futi 19,500 usawa bahari. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi kaka, nimefurahi mno. Imeonyesha kabisa viongozi wangu wako serious na asilimia kubwa ni katika wale waliokula mikate ya sia. Kwa hiyo wanajua ukila mkate wa sia kidogo unakuwa na weledi fulani, hamna blazameni yoyote pale ndani ya Simba Sports.
Sasa tunasubiri tuone uzinduzi utakuwaje, lakini pia nitaendelea kukupa update mbalimbali ambazo zitaendelea kutokea hapa makao makuu ya klabu ya Simba, yani hapa Msimbazi.
Katika viongozi wangu ni viongozi ambao wanastahili kupewa uongozi wa aina yoyote, hata serikalini. Sitoshangaa nikiona kiongozi wangu yoyote, hasa Salim Mwene, Abdalla Twegeni, akipewa tu nafasi ya kuteuliwa na mama kwamba awe mbunge na akapewa uwaziri wowote, nina imani kabisa wamekomaa, wamekomaa mno, wamekomaa mno viongozi wangu.
Of course kuna duka la Simba la Simba ambalo litauza jezi, lakini pia pembeni kuna jezi la Sunderland. Kwa hiyo yote atakuwa wazi kuhakikisha mzigo wa Simba ama jezi za Simba zinapatikana, wana Simba waweze kununua bila usumbufu wowote.
Watu upande wa pili wanalalamika, wanasema mmewahujumu, kibegi kimezima zile shangwe za wiki ya mwananchi.
Tumeona kwa upande wa Yanga wamefanikiwa kwa sababu ya ile pre-order, lakini pia wana Simba pia wame pre-order.
Sisi ndo waasisi wa wiki kama zile, sisi ndo waanzilishi wa sherehe kama zile.
Kwa hiyo tunategemea kuona jezi ya Simba ikisambaa kwa kasi kama vile ambavyo tuliona kwa upande wa Yanga.
Tunajua zile sherehe tuanze nazo vipi, tuelekee nazo vipi mpaka kufikia kwenye kilele. Wao wamevamia tu kwa mbele, wamelivamia tu sherehe, ndio matokeo kitu kama hayo, wanazalilika, wanafezeeka, ndio haya yanayowakuta.
Yanga wamefanikiwa kuona jezi yao wameitangaza vizuri, wameitangaza, lakini pia baada ya kuzinduliwa tuliona jinsi ambavyo jezi kwa muda mfupi tu mtaani watu wamenunua kwa wingi, lakini pia baadhi ya mikoa mbalimbali ya Tanzania,
Sisi ndo Simba Blaza. Haya mengine tuachie wao wenyewe, na slogan yangu ile ya kusema mshamba elewi ndio haya ambayo yanawatokea.
Tunaona jezi imetoka, lakini pia tunaona kesho jezi ndo itakuwa ni habari ya mjini, lakini pia kesho ni siku ya mwananchi.
lakini nje ya Tanzania imefika kwa wakati husika. Usumbufu ambao ulikuwa ukitajwa kila ambapo jezi zinazinduliwa, kwa mwaka huu tumeona jinsi ambavyo wamerekebisha utaratibu kwa upande wa Yanga, lakini kwa upande wa Simba
Wewe huoni kama kesho kuna jambo la watu litaenda kuharibika kabisa?
Kila mtu na mtazamo wake.
tunasubiri tuone, je, wataweza kufanikiwa kwa kiasi gani?
Sisi bado tunaendelea na tunaendelea. Kesho nachoambia wana Simba, tusubirie Simba hapo.
Mimi niko hapa Msimbazi kukuletea stori zote ambazo zitaendelea.
Kuna tukio moja zito sana kubwa sana linatokea Tanzania, tukio moja kubwa sana.
Kwa muda wako niachie comment, unaonaje sasa maandalizi haya ambayo wanasimba wanayafanya, lakini pia niambie jezi ya Simba unahisi itakuwaje?
Wana Simba wote kesho, leo furaha, kesho furaha, kesho kutwa furaha.
Itakuwa kali kama vile ambavyo watu wengi
Una za ndani utupenyezee mzee wangu.
Amna, sisi wote Simba Sports.
wanatarajia, maana promotion zimekuwa nyingi, maneno yamekuwa mengi, lakini pia jinsi ambavyo wanazindua pia wanaenda mlima Kilimanjaro.
Sasa sisi kama mimi mwanachama wa Simba, mafriji yetu anagandisha, mafriji yetu sio kwamba yagandishi. Tunajiamini, tusubirie viongozi wetu kupitia semaji letu, semaji la FIFA Ahmed Ally Nikolaiza na jopo lake zima la kina Chiko na wenzake
Kwa hiyo tunategemea kuona vitu vingi sana ambavyo vitaendelea. Mimi niko hapa kuhakikisha story zote nakuletea, niachie comment,
Asante sana.
Pamoja pamoja.
Unapenda Yanga sio Simba?
Napenda Yanga. Yanga naikubali.
Umekuja kuchukua jezi ya Simba au?
Ndio, jezi ya Simba na jezi ya Yanga pia, lakini jezi ya Yanga kwa sababu ni kwa ajili yangu. Lakini jezi ya Simba ni kwa marafiki zangu tu.
Kama wewe ni shabiki wa Simba kweli, kama wewe ni shabiki wa Yanga, kesho kuna nini?
Yanga Day, najua.
Kwa hiyo utakuwepo au?
Sijui, labda. Labda nitakuwa barabarani kupata chochote, kusherehekea pamoja na marafiki zangu wanaopendelea Yanga kuliko Simba.
Mchezaji gani unamjua Yanga?
Kwa hakika nilipenda sana Mayele, lakini anaondoka sasa. Na ni habari nzuri sana kwa mashabiki wa Simba, sio kwa Yanga.
Kwa hiyo unaona furaha, kwa wana Simba wanaona furaha au sio?
Si, ndio kabisa, mashabiki wa Simba wanafurahia kwa sababu ni nafasi kubwa kwa Simba kwenye season mpya na kadhalika kadhalika.
Kitu gani kilikuvutia mpaka ukaona ujiunge na Yanga, wewe ni shabiki wa Yanga?
Kitu gani?
Kimekuvutia? What attracted you to be Young Africa?
Sijui kwa hakika, kwa sababu inawezekana kusema tu kwamba karibu watu wote wa nchi yangu wanapendelea Yanga kama sikuwa na kama nafasi kuchagua. Nilichukua Yanga na sasa hivi nipo pamoja na Yanga karibu wakati wote.
Ipende Simba bwana, sio Yanga.
Napenda Yanga.
Penda Simba.
Sio bwana.
Kwa nini sasa? Kwa nini Yanga sio Simba?
Kwa sababu ninadhani kama washabiki wa Yanga wanaokaa karibu nami wataniua.
Wanatokea nchi gani?
Nchi ya Urusi.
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 Russia.
Russia.
Unataka kuniambia Russia wanaijua Yanga kuliko Simba?
Ndio, karibu Warusi wote wanapendelea Yanga. Sijui kwa nini. Sijui kwa nini.
Hujui kwa nini?
Sijui kwa nini.
Bwana, karibu sana Tanzania.
Asante sana bwana.
Neno moja kwa wanayanga wenzio.
Yanga itakuwa bingwa mara tena, mara tena, season mpya bila shaka. Najua.
Umepata jezi ya Yanga tayari?
Ndio, nilipata tayari.
Kwa hiyo hapo umekuja kuchukua jezi ya Simba kwa ajili ya rafiki yako au nini?
Ndio, ndio kabisa, kwa marafiki zangu tu.
Na umeshapata?
Si kwa sasa.
Vipi ulipokuja hapa umeonaonaje mpaka kwenye upatikanaji wa jezi? Imekuwa ni rahisi au ni vigumu?
Rahisi sana.
Umeshapata jezi tayari ya Simba?
Sio.
You already get jezi of Simba Sport Club?
Sio, sio, sio.
Bado, si ndio?
Bado, bado.
Kwa ndo bado unapambania kupata jezi?
Si kupambania kwa sababu mapema zaidi nilikuwa kurafikiana na mtu mmoja anayefanya kazi hapa hapa. Na yeye ananisaidia sasa hivi. Yeye ni huko.
Kwa hiyo bado hujapata jezi? Okay, asante sana.